Katibu Mkuu kutupa ruhusa kwamba hata sisi wanyonge tunaoonewa tuweze kusema. Ninakushukuru sana. Ukweli mimi ni mwanamke mjane, mume wangu amekufa 2005, ameniachia watoto 6, lakini nimekajitahidi, nimejenga na watoto wangu wamesoma. Nikajitahidi kuingiza maji 2013. Maji nikapeleka, nikaenda idara ya maji, idara ya maji wakaniingizia maji. Lakini yale maji nilitumia miezi 6 tu. Yale maji wakachukua wakampa mwingine na mita. Miaka 10 maji yako kwa mtu mwingine. Nilipogundua kwamba maji haya yako kwa mtu mwingine, kila ninapomwendea yule aliyepewa maji, ikawa ni jirani, lakini ikawa ni shida kwangu. Tunagombana mpaka hivi ninavyoongea. Maji yale wamejitahidi. Namshukuru mkurugenzi, ni yeye ni huyu mwanasheria wao wa mahakama anaitwa Bukuku wa maji huyo ndiye akanisaidia, lakini kila nikienda idara ya maji sipelekwi kwa mhusika ambaye ni meneja, wananificha, nimechukiwa mpaka mabasi. Lakini yule Bukuku akaniwekea mpira mwingine, ule mpira mwingine na wenyewe hautoi maji mpaka leo. Lakini yule mtu ambaye alichukua walimpa maji yangu na mimi na mita mpaka leo, na yule mtu amepewa mita mpaka leo, lakini maji sipewi. Kwa hiyo sasa wiki iliyopita kama 2 hivi, yule waliyempa maji amenipiga na ndugu yake na kunichania nguo. Sikujua katibu mkuu leo kwamba unaweza ukatupa ruhusa kwamba tuongee hata sisi tusiowezekana. Ningeleta hadi nguo ambazo nilikuwa napigwa mbele ya maji yangu mjana. Mpaka sasa hivi siwaelewi idara ya maji wa mkoa wa Mbeya. Namshukuru mkuu wao idara ya maji Bukuku, ni mchapakazi na Mungu amsaidie.
Mama yangu Zarina, naomba Dasi yupo? Dasi. Haya, naomba umchukue huyu mama ukamhudumie, umpeleke kwa meneja wa maji wa hapa ili afanye kazi zake. Na hakikisheni kama anaonewa basi lihakikisheni amepata maji vizuri. Sawa? Haya.